Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu, mmeona kuwa mkinifuatilia. Chaneli yangu ni Ezekiel Mathia, Ezekiel Mathia. Namba yangu nayoitumia ni 067 64 93 291. Hapo utanipata. Lakini mitandao ya kijamii yote ni Ezekiel Mathia, Ezekiel Mathia ama Mathia, kwa wale ambao herufi zinachanganya. Sasa leo nimekuja na jambo lingine. Niite mwinjilisti, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Fuatilia kwenye YouTube yangu utaona kila kitu. Ila bado pia na semina sio mbaya natoa kwa sababu majukumu tunayo mengi sana Mungu ametukabidhi waliotumwa na Mungu. Sasa leo nitaongelea kuhusu swala la ndoa. Kuna wanandoa wengi ambao wameoa na wameolewa. Nikizungumzia kuoa kila mtu atanielewa, maana yake kuwa na mke ama na mume. Lakini kuna makundi mawili sasa. Kuna walioolewa kwa harusi, yani harusi, nikisema harusi, yani ndoa ilifungwa kwa harusi, pete ikafanyeje? Ikawekwa hivi kwenye kidole. Samahani, nimeweka kidole kwa sababu kidole niko shambani, niko napiga kazi. Maana neno la Mungu halihitaji usafi wa mwili, linahitaji usafi wa moyo. Kwa hiyo mimi kukufundisha sio mpaka nikanawe, ni kwamba unasikiliza maneno yangu, usiangalie kile ule usafi wa vidole vyangu, utapotea hapo. Wale waliofunga ndoa kwa kuwekwa vidole kwenye pete. Sasa pete unakuta wamemvisha pete, ndoa imefungwa kabisa, harusi kubwa, yani ukiangalia unasema naam, huyu kafunga ndoa. Lakini mtu huyo ni mzinifu na anazini kwa siri, alafu anasema ni mwanandoa. Huyo sio mwanandoa, hana ndoa huyo, hana ndoa tena, bora angeacha hata kufunga ndoa kabisa. Huyo sio mwanandoa. Wewe fanya utakavyo, lakini wewe sio mwanandoa. Ni kwamba ndoa ilivurugika, ni mzinifu tu kama ulivyokuwa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo hujafunga ndoa. Haya, bado kamkuta mtu huyo pia. Na kinachosababisha ndoa ziharibike kwa sasa hivi ni nini? Unajikuta walifunga ndoa lakini ndoa hiyo haina amani, wengi wameshaachana mpaka sasa hivi. Lakini wale ambao wameolewa tu hivyo hivyo tu kijumla jumla, leo wako pamoja, wanaishi kwa amani, wanaishi kwa amani. Inatufundisha kwamba ndoa sio pete. Pete ni kubarikiwa. Pete ni kubarikiwa tu, lakini ndoa ni vile mnavyoishi nyie, kwa kuheshimiana, kwa kujaliana, kwa kujua kwamba huyu ni mwenzangu, nikikufanya hiki nitakuwa nimemkosea. Hata hasa kwenye swala la uzinifu, unyanyasaji, hivyo ndio vitu huwa vinatesa sana watu. Sasa na kinachosababisha ndoa za zilizofungwa kwa harusi ziharibike sio kingine. Wachungaji, maaskofu mnayefungisha, kuna kitu mmejisahau. Mnafungisha ndoa kwa mbwembwe na nyie hamshtuki. Unajikuta mtu anabadilisha sura yake kwamba anataka pendeze. Anapendezaje mwanadamu? Anaweka kope za bandia mpaka mdomo wa bandia unakuwepo, anaweka mpaka sura ya bandia. Kwa anaifunga ndoa sio yule aliyechumbiwa, anafunga ndoa ni mtu mwingine. Hebu naambie, hiyo ndoa itakuwepo kweli? Manake akifika kule kwenye ndoa ile sura inabadilika. Manake aliyefunga ndoa mwisho wa siku inawezekana ni majini. Mnafungisha ndoa majini kwa sababu jini linapenda usafi wa kimwili. Nazungumzia kope. Unaweza kujikuta kope, zile kope anazobandika, kuna jini linapenda kope. Haya, ile poda aliyoweka ya kubadilisha rangi, sijui wanajua wenyewe. Unaweza kujikuta ile na jini yake. Haya, yale marangi marangi vile alivyoweka kwenye mwili wake, tunajua kujikuta kila kilichokeka kwenye mwili wake kina jini lake. Bado mavazi atavaa vazi mpaka inaonyesha kifua. Mchungaji anakuja kukutishia, wewe unafungisha ndoa kabisa, anakuja kukuonesha kifua mwanamke, anakuonesha maziwa yake, anakuja kuonesha umati maziwa yake. Hiyo ni ndoa ama amekuja kujiuza? Baadaye akienda huko anakuwa mzinifu, mnashangaa wakati alianza kuzini akiwa ndani ya madhabahu. Jamani, wachungaji na manabii, watu mnaofungisha ndoa, jitambueni ndoa zinazofungwa kwa sasa hivi, mzipe heshima, maana vitu vingine ndio maana dunia inazidi kuteketea, ndio maana dunia inazidi kuisha, alafu mnasema Mungu yuko wapi? Kumbe wengi mnamtumikia Mungu mkiwa nje, hamuoneshe ule utakatifu. Mungu hapendezwi na vile mnavyoifanya, ndio maana hana cha kufanya wala hana cha kutusaidia. Kuweni makini, kuweni makini. Nipende nichukie, basi Mungu atakulipa na mimi atanilipa pia, ila mimi na